Jamaa, mambo gani? Musikia story nyinyi bana?
Kuna nini mwanangu?
Ah, mambo gani? Yule mzee Abduli kule bana afanya pati ya jibwa 800,000 atoa.
Jibwa.
Jibwa 800,000 atolewa kufanyiwa pati bana.
Abduli wa mtaani huyo.
Eh, sisi hatuna kitu hapa mtaani, tukaa tu sisi hapa, alafu yatoa 800,000 kwa jibwa.
Oya ukamu jamaa, tukubali vipi jamaa, sisi twakaa tu hapa chini hapa.
Oh, hizi 800,000 zenyewe 800,000.
800,000 mimi nakwambia atoa kwa jibwa, kwa pati tena, birthday party ya jibwa.
Afu majibu. Jibu autuekti mwanangu, autuekti mwanangu.
Sisi tunkaa tu hapa tuna kazi wala mtu afanya
Mimi nakwambia sisi tukaa hapa hatuna kitu ya kufanya.
Watu
patia jibwa.
Viatu vinkatika hivi, hatuna hata pesa za viatu sisi.
laki nane jamaa
800 pesa
Oh,
ukamu.
nyingi mwajua.
800,000 nyingi mwanangu, wazionaje 800,000?
Tumfuateni jamaa kama vipi?
Kama sasa twendeni, hatuwezi kukubali sisi.
Hatuwezi kukubali sisi hapa mtaani bana.
Sasa mzee wa mtaa.
Hizo 800 unajua tuweza kufanikiwa maisha yetu sisi.
Sahi sahi twende tukamalizane naye. Sasa hivi sasa hivi.
Au si ndeni
Sasa angalia, ngoja ni jamaa. Wajua msiwe na haraka. Wajua mambo kama haya hayataki pressure. Sasa wajua tufanye nini? Sisi tuna mzee wa mtaa sisi.
yuko
Ushaona bana, sasa tufuateni step by step.
Poa basi. Akaletwe.
Sisi kamleteni mzee wa mtaa, alafu tutajua cha kufanya nini
Hamna noma. Cha kufanya.
Hata anayo majibu yetu ya kutupa.
cha pili.
Hamna noma.
Maanake unajua sisi tuweza fanya mambo mengine tukaleta balaa kubwa.
Kweli.
Sisi tuna shida
Hamna noma, poa.
sasa,
Tuna
Oya,
tujakula mpaka sasa hivi mimi
shida.
haina
kamchukue mzee wa mtaa
Mimi mwenyewe
shida,
toka niamke.
toka jana sijakula,
Hamna
hakuna neno.
toka jana.
Basi
noma, kamleteni mzee wa
Mfuko
twendeni kwa mzee wa mtaa
mtaa.
wenyewe hauna kitu.
sote.
Cheki, kamleteni mzee wa mtaa mje naye maskani hapa.
Tumtokeeni mzee wa mtaa.
Afadhali kamchukueni mzee
Kamchukueni mleteni hapa.
Wewe twende kwa mzee wa mtaa sisi,
tuje tusikie tuamue hii kesi.
Kamchukueni, sitawasubiria hapa hapa.
Ah, poa, hamna noma, tungojeni.
hatuwezi ruhusu viatu vakatika hivi. Na twende maskani hapo mzee bana, hii haifai bana.
Kuja naye huyo hapo. Huyo hapa mzee wa mtaa tushakuja naye bana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kwema. Bismillah.
Oe bana, cheki.
Niambieni kuna nini? Mbona mnitoa mimi nilikuwa ninalala jamani.
Bana, si vizuri hivi sisi tunavyofanyiwa bana. Hapa mtaani mtu atatoaje 800,000 kufanya pati ya jibwa na sisi hatuna kazi, sisi hatuna pesa sisi.
Jibwa. Hebu jibwa mwanangu.
Haiwezekani.
Nani mbona mwakaa mnikoroga koroga?
Yule mzee Abduli bana yule atoa 800,000 kufanyia pati ya jibwa wewe ya birthday.
Ana nini?
800,000, 800,000 mzee wa mtaa, 800,000.
Laki nane nani nani.
800,000.
Sisi tunkaa maskani.
Afanya jibwa. Sisi tunkaa hapa tuna kazi, tunkaa tu bana, tunkaa kila siku. Oh, wauma bana, lakini
Viatu hivi, angalia viatu vinkatika hivi.
angalia nguo hizi, nguo gani hizi?
Viatu, manguo ya mpasuka pasuka, pesa hakuna.
Mwanzo si vizuri, mimi mwenyewe nyumba yangu sina rasha.
Sasa ona sasa bala.
Tushaona sasa. Tunkaa tu mameno tu mameno tu tu mameno tu.
Mimi nakaa na mandevu. Si vizuri, mimi nitawatetea. Si haki hii.
Cheki.
Lazima tupate suluhisho hii, pesa nyingi
Sisi twakuamini wewe.
Tupate hata laki moja moja.
hizo bana. Watupe 100,000 tuanzishe mradi
Twakuamini wewe, cheki sisi tutakuchagua wewe MP
Tuanzishe miradi
hapa.
wetu.
yetu.
Tutakuchagua wewe ndio MP wetu.
Mimi ndo mwenye mtaa. Na kitu chochote kitakofanyika lazima mimi nijulishwe. Atafanyiaje jibwa 800,000 na wakati mtaa wa njaa?
Wewe ukitutetea hii kitu akipata.
Hiyo ni pesa nyingi kufanyia jibwa bana.
Kitu akipata kitutetea hii mzee, kitu
Ndio hivyo
Kichwa
akipata.
twamwaminia sisi huyu,
kipata.
Mimi
twamwaminia sana.
Laki laki tu.
lazima niwatetee, kila mtu apewe laki laki hapa.
Sawa basi.
Mfanye kazi.
Biashara hapo tuko mbele mbele sisi.
Hatuna kazi sisi tunkaa tu.
Kila mtu afungue kibarua chake.
Alikuwa ataka muibe.
Acha nashangaa.
Sijui sasa tutafanya vipi sisi.
Angalia. Kamuite.
Acha nikamchukua na kujua kwake, acha nikamchukue.
Muite hapa sasa hivi.
Naja naye sasa hivi.
Na asipokuja mwambie naja na vichwa.
Ah, sawa mzee, sawa naja naye sasa hivi.
Sahi sahi.
Hebu ruka ruka, hebu kimbia fastika.
Faster. Mpaka nipewe laki yangu.
Mimi naye leo namuhitaji.
Huyu hapa bana.
Afadhali, afadhali.
Namuona pale akana mbwa wake nikamchukua huyu hapa.
Mzee wa mtaa vipi?
Alan. Salamu alaykum Mzee Abdul.
Nini tena? Mbona saizi?
Njoo hapa bana, kuna mazungumzo kidogo.
Mazungumzo nini tena? Saizi si time ya mazungumzo bana.
Wajua bana, siko ubaya.
Aha.
Pole tukusumbua, lakini hawa vijana wasema wewe huwasaidii.
Hebu niambie nini mbaya? Vijana gani hawa?
Hawa bana wasema wewe walalamika, wewe wafanyia mbwa pati ya 800,000 usowasaidia.
Lakini mbwa wangu.
Mbwa pati 800,000 bana.
Mbwa wangu lakini
Vijana tunkaa
Si hatuna kazi.
hiyo hainihusu mimi.
Twakaa bana hapa tuna kazi ya
Hata kama
Hiyo ni shauri
kufanya.
Sasa hawa walalamika wasema wewe mtaa huwasaidii, wewe ukawa waacha hapa.
yenu bana. Lakini mbwa ni wangu, namnunua mwenyewe, yanilindia vitu zangu yule.
Sawa, si vibaya, lakini wajua hawa vijana walalamika, hawataki baadaye hapa mtaani kuje balaa kidogo na nini, wewe wafalko uangalilie.
hata laki laki.
Niwaangalie nini wao wenyewe kukaa mabarazani kuvuta mabangi bangi yao? Ya nini sasa?
usizungumze hivyo bana nani bana.
Sasa mbona tutukana?
Kweli wakae mimi niwapatie, sifadhali nimpe mbwa wangu.
Usizungumze hivyo bana. Ukipata matatizo sisi majirani ndo tutakusaidia
Wewe mpaka sasa unatuletea nini hapa mtaani mpaka sasa?
Hii kisima nani amejenga hii?
sisi majirani.
Tulieni, angalia mimi mzee wa mtaa niko hapa. Mzee Abdul, mimi nakusikiza. Mbona sasa wati mambo kwa maneno wewe husaidii watu?
Sisaidii vipi? Kwani angalia ni hii kisima. Nani amejenga hii kisima hapo? Nani ametengeza hii kisima?
Sasa kisima tutakunywa kisima watoto wetu.
Umesahau? Tulikuwa na wewe tukijenga kisima hapo.
Nakubali.
Sasa Gabro nani awekea hapo?
Tutakuwa tunanywa kisima tu kila kisima.
Na hizo kabro ndo tazila.
Sasa ninyi pia fanyeni bidii yenu, mutafute pesa, mwanze kufanyia pati jibwa zenu.
Sasa wewe tutajia kabro ndo tutakula kabro
Sasa kabro sitakula kabro sasa.
Hiyo si haimia inihusu.
Tupatie mitaji bana
Kwanza
Hata laki laki.
tujiendeleze.
wewe hujafika nyumbani.
Bado sijafika.
Kuna kiateka wangu pale ninamwachia amana yako 50,000.
Maana gani?
Mbona hujafika mpaka sasa?
Kesho fukara.
Mimi nawaambia acheni kumsumbua huyu mzee. Njoo hapa mzee Abdul hapo, kikaa karibu hao
Wewe ndo wale wale.
Watu tia madhiki
Wewe
watakupiga ngeta.
bana.
ndo wale wale chifu wewe, mzee wa mtaa.
Mimi nawaambia hawa nyinyi kwendeni kafanyeni kazi huko, mwakaa mwataka msaidie.
Wewe ndo wale wale.
Nyinyi mko wapi hapa? Mimi naambia nyinyi. Si vizuri bana Mzee Abdul. Mimi naambia wasikusumbue hawa.
Achana nao washenzi sana, tawafungulia mbwa mimi sasa hivi.
Mimi ndio nafungulia wote bana. Mimi kazi za hizi wakatafuta kazi za vijana wafanye bana.
Sumbua sasa hii time mbaya yenyewe.
Wasiku ni kufute jasho.
Kuna neno, kuna neno.
Usipande pressure.
Sawa basi, time mbaya sasa hii.
Mimi nakuuliza hivi, ile birthday boy hivi ushamfurishia vibofu?
Bana wewe kachukua ile pesa yako, mimi na mahali nataka kufika sasa hii.
Usiwe na shida, twende mimi nitamfurisha, bado pumzi ninazo mimi.